Tetesi zilikuwa nyingi sana Zaka.
Yani kwa safari hii haujachukua muda mrefu sana, ila tumekuwa na tulionyesha nia kwake tangu msimu uliopita. Kipindi kama hiki msimu uliopita tulipeleka kabisa maombi rasmi ya kumhitaji. Ilipeleka mabasi, mashabiki wake, mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa timu waliokuwepo wakati huo, wakapanda mabasi wakaenda mpaka nyumbani kwake, yamelipiwa kila kitu, mafuta na nini na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa familia ya Azam FC muda wote, na sisi tulimwona kama kijana wetu. Hakuwa akifanya kazi kwetu, lakini kama binadamu tulikuwa hatujamaliza, hatujakata mahusiano naye. Na sio yeye tu, sisi hatuna matatizo na wachezaji wengine wote tu wanatoka, wengine wamehama kwetu, wako timu zingine wanaumia, wanakuja kutibiwa Azam, wanapata vile vipindi vya matibabu vya physiotherapy, vya matibabu tiba, wanasema tiba mbadala, nini, tiba ya viungo, wanakuja kufanyia kwetu mazoezi tiba, wanakuja kufanyia kwetu pale gym kwetu, tunatoa physiotherapist wasaidie hadi wanapona wanarudi kwenye timu zao. Na wengine hata sio wachezaji wetu sisi, ila tu wamekuja kutuomba, bwana, mimi nilipata majeraha, lakini kwa kipindi kama hiki nitakiwa nifanye mazoezi tiba na sina uwezo wa kwenda hospitali. Tunatoa daktari wetu sisi na jimu yetu, fanya utakaopona, nenda kwenye klabu yako, kwa sababu ni klabu ya mpira tunajua, na haya ni maisha tu.
Okay, Zaka, Jessica hapa anaongea.
Oh, Jessica, karibu sana.
Asante sana. Mpaka hivi sasa kwenye eneo lenu la goalkeeping mtakuwa na magolikipa watano kama sio sita, kuongezeka na Aishi Manula. Pengine kuna wengine ambao tayari mmeshawaweka pembeni au mna mpango wa kuwaweka pembeni?
Hapana, sisi msimu uliopita tulikuwa na makipa watatu. Mohamed Mustafa, Zuberi Foba na Yasin Hamis ambaye ni kijana kutoka academy, yani ambaye huwezi kumhesabia sana, na hata msimu mzima alicheza mechi moja tu ya mwisho ya ligi kule Manyara, kule Babati.
Ndio.
Ni kijana ambaye anaendelea kujifunza, unafahamu. Kwa hiyo ana muda mrefu wa kujifunza. So akiongezeka Aishi anakuwepo, anakuwa na hawa wengine ambao senior kweli kweli wawili, Mohamed Mustafa anakuwa na yeye na Zuberi Foba ambaye na yeye amesha kuzoea zoea kidogo, lakini bado kwenye hatua za kujifunza, kwa sababu alipandishwa msimu wa 22 23 lakini hakucheza. Akaanza kucheza msimu wa 23 24 ambao umepita, ndo kacheza mechi nyingi kama 16 16 hivi nadhani kafikisha. So at least naye unaweza kumhesabia, lakini anapopatikana mtu kama Aishi atamsaidia hata yeye kukua, sio tu anakuja kushindana naye namba, sio kufanya nini, hapana, kumsaidia kukua, kwa sababu huyu mchezaji lazima akue sana. So tuna makipa wawili senior kabisa, tuna kipa mmoja ni semi senior na mwingine ambaye yuko kwenye hatua za awali za kujifunza. Sio zaidi ya hapo.
Kwani Ali Ahmada mlimtoa kwa mkopo au mlimalizana naye kabisa?
Ali Ahmada alikuwa ameenda kwa mkopo, lakini huo msimu wa mkopo ulikuwa msimu wake wa mwisho. Kwa hiyo baada ya mkopo kuwa umekwisha na mkataba wake na sisi umekwisha na hakuna extension. Kwa sio kipa wetu tena.
Okay. Aha.
Okay, Zaka, Aishi Manula hajapata nafasi ya kucheza muda mrefu kwenye kikosi cha Simba kutokana na masuala ya majeraha na masuala mengine. Labda ni vigezo gani hasa vya moja kwa moja mlivizingatia wakati mnaweka jina lake kwenye orodha ya wachezaji ambao mtawasajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili?
Tunafahamu kwamba majeraha ya mchezaji sio mwisho wa karia yake, tunafahamu hilo. Tunafahamu kwamba majeraha ya mchezaji yanapopona anayo nafasi ya kurudi kwenye ubora wake. Hayo sisi tunayafahamu kwa sababu tumeshakuwa na wachezaji wengi na wameshapata majeraha, wamekaa nje muda mrefu, lakini waliporudi wakatupa kitu kilicho bora. Kwa hiyo na kwa Aishi tunaamini hilo, lakini kwa sababu tuna muda wa kufanya naye mazoezi, tunaamini kwamba kwa umri wake hawezi kuwa amesahau kila kitu moja kwa moja. Kwa kama atafanya mazoezi ya kutosha, anaweza karudi sehemu yake nzuri ambayo alikuwa. Lakini nadhani swali la kuuliza zaidi ilikuwa la timu ya taifa. Timu ya taifa kaitwa, hajacheza muda wote huo, hajacheza, na hapa katikati hadi kwenye CHAN kutakuwa hakuna mechi zingine, lakini kaitwa. Hii swali ilikuwa linahusu wao zaidi kwamba nyinyi mmeitwa timu ya taifa na timu ya taifa inatakiwa wakachezee wachezaji ambao wapo kwenye form bora kwa wakati huo. Kinachoangaliwa ni current form. Nyinyi mlimwangalia wapi? Nadhani hicho kitu kilikuwa kwao, lakini kwetu sisi tutakuwa na muda wa kumtengenezea mazingira ya kurudi, kwa sababu tumeshawapa nafasi wachezaji ambao hawajawahi kucheza kabisa, kama hao academy nao kwambia wameingia wakicheza. Huyu Aishi unazungumza leo hajacheza muda mrefu, mnamchukua mnazingatia nini? Lakini sisi tulimchukua Aishi Na akaanza kucheza akiwa hajawahi kucheza kabisa. Unafahamu eh? Alianza kucheza akiwa kwetu akiwa hajawahi kucheza kabisa na akacheza. Sasa kwamba hajacheza muda mrefu ni kitu ambacho wala hakina doubt. Tungekuwa na doubt naye kipindi kile ambacho hajawahi kucheza kabisa na tukampa nafasi, ndio ingekuwa katika kipindi kigumu zaidi kuliko hiki cha sasa.
Okay, sisi tunashukuru sana Zaka, lakini una taarifa yoyote ya kutuambia kuhusiana na Himid Mao?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Okay, hongera bana Zaka, jana Chelsea mmeshinda.
Ah, asante sana.
Haya bana, Zaka Zakazi huyo, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Azam FC akiwa anazungumza na sisi kuhusiana na usajili wa Aishi Salum Manula. Mkataba wa miaka 3 ni mkataba mkubwa kabisa, Evans Evodius.
Yeah.
Vilabu vyetu kukupa mkataba wa miaka 3 umeaminika, yaani unaonekana kabisa wewe ni future project kubwa inakuhusu.
Yes.
Lakini swala la msingi ambalo nimemuuliza Zaka hapa mwishoni ni kwamba Zaka, Aishi hajapata nafasi ya kucheza kwa kipindi cha miaka cha muda kadhaa hapa katikati, na inaweza ikawa ni zaidi ya msimu na nusu, lakini wao wamemsajili licha ya kunipa majibu.
Yeah.
Lakini labda tukijaribu kuangalia katika ishu nzima ya fitness, tukijaribu pia kwenda kuangalia katika ishu nzima ya makipa wengine walioko pale Azam FC, unahisi kabisa anaweza akaenda kuonesha ushindani wa moja kwa moja?
Bado mimi naamini anaweza kuonyesha ushindani. Unajua klasi ya Manula ni kubwa. Amezungumza kitu cha msingi sana George. Yaani kuna namna kwenye maisha ya mpira wa Tanzania Aishi Manula ameuishi muda mrefu. Kuna baadhi ya vitu hawezi kusahau, hata Zaka mwenyewe amekwambia. Unajua kuna zile basics za goalkeeping Manula hawezi kusahau. Yaani vitu vingine vyote, kwa sababu mazoezi yanaenda na amekuwa anafanya mazoezi kila siku akiwa fit. Labda kikubwa ambacho kinaweza kikaa kinamtesa ni tunasema ile fitness ya kwenye mechi ndio inaweza ikawa kidogo imepungua, ila akianza kucheza fitness inarudi na vitu vingine vinaendelea, kwa sababu kinachohitajika ni kupata game time, uwe unacheza kila mara. Na kwa ubora wa Aishi Manula kila mtu anafahamu kuwa Tanzania One halikuwa jambo rahisi, ni kwa sababu alianza Azam kuonyesha kipindi ambacho watu hawaamini kuhusu Aishi Manula. Leo tunazungumza ni goalkeeper ambaye ukitaja magolkipa wa kizawa, ukiondoa ile era ya kina Juma Kaseja na watu wengine huko nyuma, unaona hapa tumebaki na mtu kama Aishi Manula. Ukiangalia hapa wengine wote ambao wanadaka sasa hivi national team, yani ukijaribu kumcompare na Manula unaona bado Manula yuko mbali zaidi kuliko magolikipa wengine. Kwa hiyo mimi naamini ubora na daraja la Manula ndo unafanya Manula anaweza kwenda kucompete Azam. Haijalishi Azam wana goalkeeper wa aina gani, ila tukienda kwenye eneo la kubato ili mtu apate nafasi ya kucheza, naamini Aishi Manula anaweza ka challenge vizuri na kaka kwenye milingoti mitatu.